Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Anaingia ulingoni hivi sasa ni SHABAN NDARO aka SMG. Anapigana kutokea Arusha hapa hapa, anatumia style ya Orthodox. Ana mapambano matano, ameshinda manne, hajawahi kupoteza pambano hata moja. Ana draw moja na mbili akishinda kwa njia ya knockout. Sasa tumsikilize referee.
Halo babox, hebu angalia nini? Mimi ndo mwamuzi wa pambano lenu, huwa naangalia naokoa bondia na kuangalia sheria. Kwa hiyo nawatakia mchezo boxing. Sitovumilia mtu akipiga pigo lolote la makusudi. Nitamuonya mara mbili, akizidisha mara tatu nitamkata point. Nawatakia mchezo mzuri.
Haya, seconds tutoke ulingoni, seconds out of the ring. Tunakwenda kwenye round ya kwanza.
Maarufu Mandonga.
Naam, huyu ndiye ambaye aliboosti umaarufu wa Karim Mandonga.
Kabisa.
Baada ya pale hajapigana fight nyingine yoyote, anakuja kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya wajina wake SHABAN NDARO, mwenyeji wa Arusha.
Haya, hapa ni uzoefu. SHABAN Kaoneka ni bondia mzoefu, amepigana muda mrefu sana. Ndaro akitoka kule Mtwara akimpiga Suleiman Tol. Amesema hata ukimsikiliza alikuwa anasema na kuheshimu Shabani, lakini kwa hili utanisamee. Nataka nikuonyeshe kazi wa jina wangu. Na ukicheza na mabondia wazoefu kama Kaoneka, kuna aina fulani ya upiganaji inatakiwa iwe kwako, na unaweza kaona Kaoneka kama vile anasubiri kujua spidi na uzito wa ngumi ya Ndaro iko vipi. Na amesogea karibu zaidi ili Ndaro asifungue ngumi yake.
Yes, na moja kati ya vitu ambavyo SHABAN NDARO anahitaji kuwa makini navyo sana ni counter punches za Kaoneka. Kaoneka ni counter puncher mzuri sana, so lazima awe makini wakati anaingia kama hivi kwenye range ya kupiga, Lazima hawe makini kuhakikisha anaziangalia hizo counter punches za Kaoneka, especially ana hook ya mkono wake wa mbele ambayo ni kali sana Kaoneka, ambayo endapo kama Ndaro atakuwa anajiacha wazi sana, pengine inaweza kumletea shida baadaye.
Kwa unayeangalia Azam TV hivi sasa, SHABAN Kaoneka amevaa bukta nyeusi, SHABAN Ndaro amevaa bukta nyeupe yenye michirizi meusi, na ni bondia mzoefu dhidi ya bondia ambaye ndio ameanza kupata uzoefu wa ngumi za kulipwa katika uzito huu. Na unaweza ukaangalia Kaoneka toka mwanzo bado ana umakini wa kutokutaka kukaa mbali zaidi na Ndaro ambaye lichi yake ipo karibu kutokana na urefu wa mikono yake, na kama ambavyo amekuwa akizungumza Aidan, Kaoneka yeye anasubiri apige hook yake pale kwa karibu, na ukiangalia mwamuzi anawaambia mnatakiwa mpigane ngumi, mtumie akili, kwa sababu hapa watu wametoka kuangalia ngumi moja kali sana ambayo watu hawajakumbatiana. Haya, anapiga body punch, wanakwenda pale.
Naam.
Aidan alichokisema inabidi kweli kuwe kuna umakini kwa Ndaro, kwa sababu Kaoneka akipata tu upenyo anasukuma ngumi yake pale.
Naam. Kwa hiyo lazima kila tendo ambalo SHABAN Ndaro analifanya alifanya kwa umakini kwa sababu ya hilo tishio ambalo opponent wake yuko nalo, kwa maana ya uwezo mkubwa wa kufanya counter punching, hasa hasa kwenye kutumia hiyo uppercut yake ya mkono wa mbele ambayo imekuwa ni hatari sana kwa opponents wake wengine. Kaoneka SHABAN Ndaro ukimwangalia ni mrefu, ni mrefu sana kumshinda Kaoneka. Kwa hiyo ana reach nzuri kumzidi SHABAN Kaoneka, lakini ukiangalia tangu raundi hii imeanza amechagua kuchezea karibu sana, kushindana na Kaoneka, kitu ambacho kwangu sikutarajia. Labda nilizani angejaribu kuja kubox, kumweka mbali na kuscore kutokea mbali, lakini imekuwa ni tofauti. Ameamua kucheza na mguu wake wa mbele muda wote, kumkimbiza, kumpress Kaoneka na kumlima space. Kwa imekuwa ni fight ambayo kwa hii raundi ya kwanza tumeshuhudia muda mwingi mabondia wakipigana kwenye close range, wakipigania ndani sana kwa sababu ya namna ambavyo kila bondia amekuwa akimruhusu mwenzake kuingia kwenye range ya karibu.
Naam, Aidan ameweza kuzungumzia hivyo, lakini pia wakati unamwangalia Ndaro pamoja na kutokuwa makini katika hilo, footwork yake inamruhusu kutoka eneo moja kwenda lingine kumkataa Kaoneka.
Sasa bahati mbaya sana kwenye raundi ya kwanza ni SHABAN Ndaro ndiye ambaye amekuwa aggressor, yani yeye ndiye ambaye analiendesha pambano, anampress sana mpinzani wake. Kwa hiyo Kaoneka hakufanikiwa sana kumkimbiza, yani kumfanya SHABAN Ndaro aitumie footwork yake kutembea kumkimbia yeye. So imekuwa ni raundi ya kwanza ambayo ni SHABAN Ndaro ndiye ambaye amekuwa aggressor zaidi. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kuanza kuona hicho ambacho umekizungumza kwa SHABAN Ndaro.
Round ya pili SHABAN Kaoneka, kama ndio unawasha Azam TV hivi sasa, ni huyo ambaye yupo akiwa amevalia bukta nyeusi. SHABAN Ndaro amevalia bukta ya rangi, anasukuma ngumi pale ya kushtukiza, inampata Kaoneka, anakwepa pale, anapeleka ngumi nyingine. Ndaro anapeleka ngumi mfululizo, Kaoneka anajibu, wanajibiana hapa. Na Kaoneka kama kawaida yake anapeleka tena Kaoneka, Ndaro anapeleka ngumi, Kaoneka mjanja anatumia uzoefu, amekaa vizuri. Ndaro anaitafuta ngumi, Kaoneka naye anaitafuta. Kumekucha AICC. Haya, ngumi inakwenda. Ndaro anarudi nyuma akiwa anakata ulingo, piga jab, na kama angekuwa anapiga jab namna hii kwa ule urefu wake, nadhani pambano lingekuwa linamalizika mapema.
Angekuwa anatumia jab sana kama hivi, tafsiri yake ni kwamba angekuwa ana keep distance, lakini yeye ameopti kuchezea karibu sana. Pengine labda ameamua kuikimbiza knockout kwa kumlazimisha Kaoneka na kumnyima space Kaoneka yeye kuweza kufanya boxing, kwa sababu Kaoneka ni mzuri kwenye boxing.
Haya, shughuli inakwenda hiyo, raundi ya pili, SHABAN Kaoneka dhidi ya SHABAN Ndaro. SHABAN Kaoneka ana timing nzuri. Hiki ni kitu ambacho lazima umsifie Kaoneka, lakini Ndaro damu inachangamka.
Anarudi upande wa pili, kaona huruma, sijui kaona nini, kwa nini akumaliza huwezi ukajua, lakini bado.
Alijaribu kufanya hivyo, lakini uvumilivu wa Shaban Kaoneka ukaendelea kumfanya hawe hai kwenye hili pambano.
Na unajua mara nyingi ukimwangalia Shabani Kaoneka akiwa ulingoni utafikiri anadondoka au kachoka.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa hujazoea kumwangalia katika mapambano yake, wewe ukasema da, huyu jamaa sasa hivi anadondoka.
Unahisi kama anashuka chini, lakini ndivyo alivyo.
Na ile uppercut yake usipoiangalia kwa umakini inaweza ikakulambisha sakafu. SHABAN Ndaro wanasema sasa leo labda ndio hiwe kanda kaskazini, Alibaba Tarimo anarithisha mtu, lakini inabidi Ndaro acheze vema kwa sababu Alibaba Tarimo leo mwamba wa kanda ya kaskazini, bondia ambaye alimpiga Hassan Mwakinyo atakuwepo ulingoni hapa. Raundi ya pili imekamilika. Aidan,
Round bora kwa SHABAN Ndaro. Mwanzoni mwa round kuna left moja ilitua kwenye kichwa cha Shaban Kaoneka ambacho ile left ni kama ilimpoteza kabisa Shaban Kaoneka. Baada ya pale ni SHABAN Ndaro ndiye ambaye amechukua round almost yote kutokana na namna ambavyo ameweza kudominate na kufanikiwa kufikisha ngumi nyingi ambazo ziliweza kwenda na kufika kwenye target. So imekuwa ni round nyingine ambayo Shaban Kaoneka ni kama anaonekana kustruggle na hii style ya uchezaji ya SHABAN Ndaro. Ndaro ame opt kuchezea karibu sana, kumnyima space Shaban Kaoneka ambaye yeye ni mzuri kwenye kubox kutokea mbali, lakini kwenye hii fight SHABAN Ndaro ameamua kuachana na hiyo reach advantage ambayo yuko nayo na kupunguza umbali, kuchezea kwenye close range na kubadilishana punches, kitu ambacho kimemnufaisha zaidi yeye na kuonekana kumpa wakati mgumu sana Shaban Kaoneka.
raundi ya tatu Shabani Kaoneka atatumia uzoefu au Ndaro ataendelea kuwafurahisha mashabiki wa ngumi wa Arusha waliokuja kumwangalia hapa. Wanabadilishana ngumi hapa za mapema kabisa. Shabani Kaoneka kama ambavyo amezungumza Aidan akiwa anatafuta wapi pa kupitisha ngumi, lakini Ndaro akimwambia blaza sikupi nafasi hiyo ya kufikiria. Anasogea, kupeleka ngumi,
One two combination nzuri kwa SHABAN Ndaro.
combination nzuri,
Nice uppercut kwa SHABAN Ndaro.
amerudisha nyingine tena pale Ndaro. Piga pale mbavu zile. Unaona kwamba zile ngumi jinsi zilivyoingia, kwa sababu unaona umakini sasa unaongezeka, Kaoneka mikono inaenda juu, lakini bado ananyatia.
Naam.
SHABAN Ndaro bado ana raundi nzuri, naambia achia, usishike. Wanatafutana tena. SHABAN Ndaro anatembea, jab, anatembea, usha ngumi, lakini ngumi ya mwisho amepiga, angalii, imepita hewani. Referee ana kazi, kwani hata mashabiki wanashangaa mbona zilizopita zikuwa hivyo, lakini ndio hivyo, uzito unatofautiana na aina ya mabondia wanatofautiana. Ndaro awe makini na mkono wa kulia wakaoneka, bado wanatafutana. AICC imejaa, waliokaa wamejaa, wengine wamekuja wamesimama hapa, wamesogeza na viti kabisa ili nafasi ipatikane. Muda mwingi umepotea katika kukumbatiana. Shabani Kaoneka dhidi ya SHABAN Ndaro, peleka ngumi nyingine, tafuta ujanja wake kama kawaida. Ndaro naona amefunguka kabisa, peleka ngumi nyingine pale. Anamvuta usinishike, peleka ngumi nyingine. Ndaro hataki kushikwa. Ndani ya sekunde 10 anapeleka nyingine. Na anatumia nguvu Ndaro kwamba sitaki, piga ngumi nyingine pale.
Uppercut.
Piga nzuri sana ile. Akaoneka yuko chini pale bado. Uvumilivu akaoneka unanishinda. Round imekamilika. Angalia miguu ya Kaoneka. SHABAN NDARO, sikia mashabiki wa ngumi Arusha.
Round nyingine bora kwa SHABAN NDARO, lakini kutokuwa na finishing skills nzuri zimemfanya ashindwe kumaliza hii fight kwa sababu alikuwa na hiyo fursa. Ukiangalia wakati SHABAN Kaoneka yuko kwenye matatizo, moja kati ya makosa ambayo Ndaro alikuwa anayafanya ni kujaribu kupunch kwenye close range, kupunch karibu, kwa hiyo mfanya akose fursa ya kuifungua mikono yake kama hivi. Angekuwa anamwachia space kidogo, anapiga kwenye space, ingeweza kumsaidia kuweza kugunjua mikono yake na kuweza pengine kumletea shida zaidi SHABAN Kaoneka, lakini otherwise imekuwa ni round nyingine bora kwa upande wa kwa SHABAN NDARO.
SHABAN NDARO akinyanyua makelele Arusha, mashabiki wa Kimba. Sikia makelele yao.
Wanaita ACMG, nickname ya SHABAN NDARO ni SMG.
Amerithi kutoka kwa Francis Cheka.
Sijui.
Manake hii ni jina ambalo alikuwa nalo baba historia Francis Cheka, SMG.
Naam, kwa hiyo mashabiki wanaimba SMG wakionekana kuvutiwa na kazi kubwa ya SHABAN NDARO mpaka sasa kwenye hili pambano.
Ndaro anakasirika kwa kukumbatiwa na hii inatakiwa awe makini kwenye hii kwa sababu ni ujanja akaoneka.
Na SHABAN Kaoneka amegundua nikimwachia space itakuwa ni hatari, kwa sababu ninampa nafasi ya SHABAN NDARO kupunch kwenye space. Kwa anachokifanya ni kumkombatia na kupunguza hiyo distance ili kumfanya SHABAN NDARO struggle kidogo kwenye punch zake na kupunguza power pia kwenye punch ambazo anakuwa anaziachia, kwa sababu knockout huwa inahitaji space, yani knockout punch huwa inahitaji space. Kwa hiyo ukiwa unamnyima space kama hivyo, automatically unapunguza ile punching power kwenye punch za mpinzani wako.
Haya, shughuli inaendelea. Watu wamekuwa wakiona tu Ndaro anasema ameenda Dar es Salaam, ameenda Mtwara. Leo wanamuona akiwa nyumbani, lakini pia wale ambao hawajafanikiwa kufika hapa wanamuona kupitia Azam TV. Wapo ambao wako kwenye Azam app wakimwangalia Ndaro. SHABAN Kaoneka dhidi ya SHABAN NDARO.
Ni knockout chache sana duniani ambazo huwa zinatokea kwenye inside fighting, yani kwenye mapigano kama haya ya karibu. Knockout always huwa inahitaji space. Knockout punch inahitaji nafasi. Lakini ukiangalia hapa moja kati ya mambo ambayo Kaoneka anayafanya ni kumnyima space SHABAN NDARO. Muda mwingi anamlazimisha wachezeane kwenye close range kama hivyo, wachezeane karibu, wachezeane ndani. Kwa hiyo inamfanya Ndaro akose fursa ya kufungua mikono yake na pengine kuweza kuitafuta hiyo knockout ambayo amekuwa akitafuta tangu fight inaanza.
Shughuli ni ya moto. Na kitu kingine ambacho nimegundua pia, Ndaro ana ngumi anaitayarisha kabisa, ni kwamba inatoka hapa inakwenda sehemu gani, lakini sio ngumi ambayo anaweza akaipiga moja kwa moja katika usawa ambao unahitajika.
Naam.
Angalia ambacho kinatokea. Sasa ametengeneza space vizuri, inaweza ikamsaidia kupata kile ambacho anakihitaji,
Kwa sababu ukiwa na space kama hivi inakupa fursa ya kupangilia punch zako, kuchambua mwili wa mpinzani wako sawa sawa.
na amefanikiwa kupata ngumi.
Wana exchange uppercuts, lakini bado hakuna hata mmoja ambaye ameonekana kuwa madhubuti sana kwenye uppercut zake.
Jab imeondoka kabisa, sioni jab kabisa kwenye pambano,
Uppercut. Naam, na kwa sababu wote wanachezea karibu. Yaani ukiwa mnapigania karibu kama hivi, jab na close ama jab na straight punch ni ngumi ambazo huwa haziwi effective. Yani kwenye mapigano ya karibu kama hivi, ni uppercut na huku ndizo ambazo zinakuwa effective sana. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kushuhudia jab na close kwa sababu mabondia wanapigana karibu sana. Kwa hiyo ni uppercut na huku ndizo ambazo zimekuwa effective sana kwenye hii fight.
na pambano limekamilika. Lakini ukizungumza au ukiangalia unajiuliza kwamba imewezekana vipi SHABAN NDARO kushindwa kumknockdown SHABAN Kaoneka.
Ni kwa sababu haonekani kuwa na finishing skills nzuri, ndicho ambacho anaonekana kukosa au alionekana kukosa
Haya ndio mambo ya Arusha.
Royal Tour unaiona kwanza, Royal Tour inaendelea, unaiona Royal.
SHABAN Ndaro. Ninaiona.
Namuona DC Mtanda akiwa amenyanyuka, naona Arusha ipo vyema katika ngumi.
Naam.
Ndaro akiwanyanyua mashabiki wa Arusha. Sikia aina ya track inayokwenda hewani, sikia vibe la watoto wa Arusha.
Yeah. Matokeo ya majaji tayari ninayo mkononi, na judge namba 1 yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 2 yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 3 yeye ametoa point 40 kwa 36. Na kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wetu kutokea red corner, Shaban SMG Ndaro.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.